The future is now.
Zoezi la upigwaji wa kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi ili kuwapata wawakilishi wa nafasi ya ubunge ambao wataenda kukiwakilisha chama mwaka huu 2020 kupitia uchaguzi mkuu ambao unaenda kufanyika Oktoba limeendelea leo tarehe 21 ya mwezi wa 7. Sasa jana nilikuletea listi ya mastaa ambao walitangaza nia, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kupata kura nyingi. Na leo pia yapo baadhi ya majimbo ambayo kuna mastaa walitangaza nia. Kwa mfano kule Dodoma kwenye jimbo la Bahi, MC Pilipili alikuwa ni miongoni mwa watangaza nia na mchakato umeshafanyika, lakini kwa bahati mbaya amebahatika tu kupata kura moja peke yake, na mshindi wa jimbo hilo ni Kenneth Nolo ambaye yeye amepata kura 259. Sasa nataka umsikilize hapa MC Pilipili wakati anajinadi kabla ya zoezi la kura kufanyika, kwa sababu unafahamu huwa wanapewa dakika moja tu ya kuweza kuwaomba wajumbe kura ndio. Msikilize MC Pilipili hapa.
Haina chuo hata kimoja, hata cha Biblia hamna, hata chuo cha mwalimu hamna. Lakini angalia sehemu zingine ambapo wanachuo wapo, jinsi ambavyo ile sehemu imeinuka kwa pamoja. Ila pia katika shule watoto wetu wanasoma shule mbali sana, wakiwa wadogo wanatembea mwendo mrefu, wanaenda wakati mwingine hata hawajala, mara inabidi watoke saa 4 ili afike shuleni saa 6. Nataka kuboresha ili tuweze kuileta elimu bora mahala pale. Lakini pia hata katika sehemu ya afya, bado sehemu kubwa ya Wanabahi tunaitegemea Dodoma mjini kwa huduma za afya, huduma za shule, huduma za kila kitu cha muhimu. Huu ni wakati ambao wewe Mwanabahi umempigia kura mbunge wako, umemchagua rais wako Magufuli, maendeleo ya kufuate wewe ulipo, sio wewe upande gari unauliza naenda wapi, naenda kung'oa jino, naenda wapi, naenda kupiga picha ya X-ray. Mimi mkinipa nafasi katika ujana wangu na nguvu bado ninayo, na neno la Bwana linasema nimwalikia vijana kwa sababu ninyi mna nguvu. Moyoni mwangu nina wito wa dhati wa kuwatumikia nyinyi ni ndugu zangu, na kuwaweka nafasi ya kwanza nikiwa na imani ya kwamba Mungu mwenyewe atanilipa nitakapowahudumia, nitakapowatumikia watu mlioonewa, watu mliokosa tumaini, watu mlio katika umasikini, kuweza kuinuka tena, na inawezekana. Namba 9, MC Pilipili, washawasha Pilipili mwenyewe. Asanteni.
Sasa huyo ni MC Pilipili ambapo alikuwa akijinadi kabla ya zoezi la kura kufanyika, na baada ya kura kupigwa ameweza kupata kura moja peke yake. Na kule Tanga kwenye jimbo la Muheza, Mwana FA naye alikuwa ni miongoni mwa Watanzania, lakini kwa bahati mbaya kura zake hazijaweza kuwa nyingi, though ameingia kwenye tatu bora kwa kupata kura 296, huku mshindi akiwa ni Balozi Rajab Adadi ambaye amepata kura 577. Jimbo lingine ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa ni jimbo la Kawe. Hili ni jimbo ambalo Mwijaku alitangazia nia ya kugombea ubunge, na kwa bahati mbaya matokeo yameweza kutoka kwake, imekuwa sio bahati kwa sababu amepata kura sifuri, yani hajapata kura yoyote ile kutoka kwenye jimbo hili. Na mshindi ambaye ameshinda kwenye jimbo hili ni Furaha Dominic Jacob ambaye yeye amepata kura 101. Na mshindi wa pili alikuwa ni Angela Kiziga, yeye amepata kura 85. Na mshindi wa tatu ni Askofu Josephat Gwajima ambaye yeye amepata kura 79. Sasa hilo ni jimbo la Kawe. Nataka umsikilize Mwijaku hapa ambaye yeye wakati anajinadi aliona asijipigie promo ama asijinadi yeye, badala yake akasema kwamba wachague watu sahihi. Unaona, na ikafika muda ikabidi tu anyang'anywe mic kutokana na kwamba alikuwa amezidisha muda wa kuongea. Msikilize Mwijaku.
Jamani, hapa tuache unafiki. Jimbo la Kawe gumu. Mkiendelea kuchukuana kuchaguana kwa tabia zile zile, pagumu hapa. Mmewachagua wengi, mmeona mmetuangusha. Sasa huu ndio wakati wa kufanya maamuzi. Mwijaku kama Mwijaku namba 117 Makavu Live, tunakwenda kulirudisha jimbo hili. Ndani ya chama tunalia, tunalalamika kwa sababu ya makosa mnayofanya humu siku zote. Mnapenda kuchaguana vile mnachukuliana poa. Jamani, hili jimbo gumu, mkifanya makosa tunalikosa.
Omba kura, muda umeisha.
Niko hapa kwa sababu ya kulirudisha jimbo hili. Chonde chonde, na naomba mumpe kula yule mnemwona anafaa.
Omba kura.
Nimesema naomba mumpe kula yule mnaona anafaa, msije mkayafanya ya ndugu zangu jana Kigamboni.
Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Haya, anayefuata.
Okay. Sasa huyo ni Mwijaku hapo kama unavyomsikia anajinadi Na kuongea maneno haya ambayo ameongea, lakini ilibidi anyang'anywe mic kwa sababu walikuwa wanaenda nje ya muda na muda ni dakika moja tu, ila yeye alikuwa shaenda kwenye kuzidisha. Mwanzoni ameanza akisema kwamba jamani msifanye makosa, mwishoni na katikati akasema kwamba Mwijaku kama Mwijaku, akataja namba yake kwa maana kwamba yeye mwenyewe alikuwa anaomba kura, lakini mwishoni anasema kwamba mchagueni yule ambaye mnamuona anafaa, na mwisho wa siku ameambulia kura 0, yani hajapata kura yoyote ile. Sasa msikilize Askofu Gwajima ambaye naye pia alipata nafasi ya kuomba kura ya ndio kwa wajumbe kama ilivyo kwa Watanzania wengine.
Tu anawachapa Chadema asubuhi na mapema kabla sadaka ya kwanza ya ibada haijatoka. Chagua namba 2, huyu ndiye mtu pekee atakayekurudishia jimbo lako asubuhi na mapema. Tumeshawachinjia shingoni. Asalamu alaikum, Bwana sifiwe. Chagua namba 2, Joseph.
Haya, umeshaomba kura. Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Angela na Baba Askofu mnaweza kwenda kukaa. Kila atakayeongea aende kukaa.
Sasa huyo ni Gwajima hapo akijinadi kuomba kura za ndio kwa wajumbe, lakini mwisho wa siku ndio hivyo ameweza kupata kura 79 akiwa katika nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza kama nilivyokueleza kwa maana ya mshindi wa jimbo hili la Kawe ni Furaha Dominic Jacob ambaye yeye amepata kura 101. Babu Tale yeye alikuwa anagombania kule Morogoro vijijini, na kama unakumbuka ni muda kidogo ameanza kuongea haya masuala ya kwamba yeye atagombea ubunge mwaka huu. Nakumbuka hata mwaka jana kwenye interviews ambazo amefanya na mimi mwenyewe nimefanya naye, nilimuuliza kuhusiana na swala hili, akakazia kwamba nia yake ya kugombea ubunge bado iko pale pale. So inaonekana kwamba alifanya maandalizi mazuri ambayo matunda yake yamekuja kuonekana sasa hivi kwa yeye kuweza kuibuka mshindi kwenye kura za maoni kupitia jimbo la Morogoro vijijini, na ameshinda kwa kura 318 huku mshindi wa pili akiwa na kura 242. So unaona kabisa hilo gap ni gap fulani hivi kubwa kidogo. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapo ni kama maamuzi ya kamati kuu hayatabadilisha hizi kura za maoni, kwa tafsiri ya kwamba hawa waliochaguliwa kupitia kura za maoni wakapita, kwa mfano Babu Tale akakubalika na kamati kuu, basi ndiye ambaye atakuwa mgombea wa Morogoro vijijini kupitia CCM, kwa sababu hizi ni kura tu za awali ama kura za maoni, na baada ya hapo kamati kuu inaenda kufanya maamuzi ya nani agombee katika jimbo gani. Sasa MC Pilipili kabla ya zoezi la kupigwa kura kufanyika alishare kwenye akaunti yake ya Instagram picha yake, alafu akaandika, leo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2020 unaweka historia ya kipekee katika maisha yangu na jimbo la Bahi. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, najiachia mbele zake na niko tayari mapenzi yangu kuvunjika na mapenzi ya Mungu kutimizwa. Nakipenda chama changu CCM, naipenda nchi yangu Tanzania, na upenda mkoa wangu wa Dodoma, na zaidi naipenda sana wilaya yangu na jimbo la Bahi. E Mungu, nipo tayari. Amen. Naomba maombi yako. So hapa alikuwa anaomba mashabiki zake wamuombee tu kabla hajaingia kwenye mchakato huu wa kura, lakini ndio hivyo tena, mwisho wa siku kama nilivyosema matokeo yametoka na kwa bahati mbaya hajapata kura za kutosha, amepata kura moja peke yake. Lakini Mwijaku pia yeye inaonekana alijiandaa kisaikolojia kwamba alikuwa tayari kwa matokeo yoyote yale, kwa sababu alishare picha kwenye akaunti yake ya Instagram kabla ya kuingia kwenye zoezi la kura za maoni. Aliweka picha alafu akaandika, machinjioni mwanaume pole pole naelekea kibla, dua zenu na sala, twendeni tukaishangaze dunia, anything can happen. Unaona, na Mobeto alikuja comment hapa na kuombea my love au vipi, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku hajaambulia kura hata moja, amepata kura 0. So mchakato umeendelea leo tarehe 21. Of course kama kuna matokeo mengine basi nitaendelea kukufahamisha yote kupitia hapa SNS. So hongera kwa wote ambao wamefanikiwa kupata kura nyingi kwenye mchakato huu wa kupigwa kura za maoni. Na unafahamu huu ni uchaguzi ambao umekuwa na attention kubwa sana, ukizingatia watu wengi ambao hawakutarajiwa kuonekana wakitafuta hizi nafasi ama kuingia kwenye siasa wameingia, kina Mwana FA, Mwijaku mwenyewe na mastaa wengine wengi sana. Anyway, niambie ni kitu gani ambacho ulikitegemea ama kitu gani kimetokea na hujakitegemea kabisa. Share kwenye sehemu ya comments, alafu kama bado hujasubscribe make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.